Habari mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika taarifa zetu za habari, na leo tuko katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hapa Muhimbili, ambapo viongozi ikiwemo waziri wa ujenzi na uchukuzi pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania wamepata chanjo katika kituo hiki, chanjo ya ugonjwa wa Uviko 19 ambayo inaendelea kutolewa nchini. Lakini pia kabla ya kupata chanjo hiyo wameweza kupata maelezo ama uelewa wa juu kuhusu ugonjwa wa Uviko 19 pamoja na masuala mazima ya chanjo katika mwili wa binadamu.
Sasa niwapitishe chanjo ilipopatikana hii ya corona. Na hapa kubwa naomba mnisikilize vizuri, ni hiyo safety. Zilipoanza uchunguzi wa kupata chanjo 2019 zilikuwa chanjo 184 ndio chanjo za kwanza zilizowasilishwa zipatiwe leseni. Zilikataliwa zikabakiza chanjo 35 kwa phase 1. Sio kwamba zimeruhusiwa, kwa phase 1 zikabakia chanjo 35. Zilipokwenda kujaribiwa kwenye phase 2 ikapunguzwa moja, zikabakia 34. Zilipokwenda kwenye phase 3 kabla hazijaruhusiwa sasa kwenda kwenye public zikabakia 28. Chanjo zilizoruhusiwa kuingia kwenye public ziko 9, hatujaongeza moja hapo ya Urusi Sputnik kufikia 9. Kwa hiyo mbali ya uharaka nilosema uliofanywa na WHO na CDC, Center for Disease Control, hawakucompromise kwenye safety, hawakucompromise kwenye quality. Kwa hili ni muhimu sana, kwa sababu vinginevyo ingekuwa ni za haraka haraka tu tungepeleka zote 184. So zile step na hizo step wao wakishamaliza kama tulivyofanyiwa sisi, zililetwa kwenye taasisi zetu sasa, ili na sisi tujiridhishe na hiyo. Na hii ndo summary niliitoa kule mwanzo. Sasa sisi stage yetu zilipofika tulipeleka TMDA ambayo ndo mamlaka ya chakula na dawa kule, mamlaka ya dawa na vitendea kazi, na Zanzibar vile vile walifanya ya kwao kabla hii chanjo. Ndio maana mnaona ilipofika ilituchukua wiki kabla haijaanza kusambazwa, ni jana tu ndio tumeanza kusambaza kama nchi.
Na mtazamaji, nikufahamishe tu kwamba kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa Profesa Janabi kwamba chanjo hii ni ya hiari, na hapa unavyoniona niko katika eneo la mapumziko ambapo baadhi ya viongozi ikiwemo waziri wa ujenzi na uchukuzi pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania wameweza kupata chanjo yao, lakini pia wameweza kuzungumzia chanjo hiyo pamoja na kuwataka baadhi ya wananchi pamoja na watumishi wa Wizara ya Uchukuzi pamoja na taasisi zake kufanya maamuzi ya kupata chanjo kwa ajili ya afya zao. Hebu tumsikize basi Mheshimiwa Waziri akizungumza.
Leo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2021 nimekuja hapa katika kituo cha JKCI, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Dar es Salaam, kwa ajili ya chanjo yangu ya dhidi ya Uviko 19. Mimi ni mtaalamu wa ujenzi na kwenye mambo mengi ya ujenzi huwa nauliza na natoa ushauri, na wengi wananiomba ushauri wa ujenzi, nikiwashauri hufuata. Hata kwenye masuala ya afya, mimi si mtaalamu wa afya, kwa hiyo ninasikiliza yanayotolewa na washauri wa afya. Kwa hiyo washauri wa afya wametushauri kwamba chanjo hii ni muhimu sana katika kutukinga dhidi ya mashambulio makali ya Uviko 19. Na mimi kama mtaalamu ninayesikiliza utaalamu wa wataalamu husika, nimetii hilo na nimekuja hapa kufanya chanjo kama nilivyoshauriwa na washauri wa afya. Kwa hiyo na mimi ningependa kuwaasa watumishi wenzangu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na watumishi wengine kwamba waje wawasikilize washauri wa afya. Chanjo ni hiari, lakini vile vile kufuata ushauri wa afya ni muhimu.
Kama ambavyo umemsikia Mheshimiwa Waziri ameweza kueleza baadhi ya mambo, lakini kwa kitaalamu zaidi, kwa maana ya kwamba wataalamu wetu wa afya ndio ambao tunawategemea katika kupata ushauri kuhusu masuala ya chanjo. Ameeleza kwamba tutegemee sana ushauri kutoka kwa wataalamu wetu kabla hatujafanya maamuzi. Lakini pia mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania naye pia ameweza kutueleza mikakati ya shirika katika Kuhamasisha watumishi kupata chanjo.
Kwanza tumshukuru sana Profesa Janabi kwanza kwa maelezo yake, kwa sababu kabla hujachanjwa hapa kuna maelezo na wanakupa, lakini vile kuna fomu unajaza. Ni maelezo ambayo ukiyasikia kwa mtu ambaye una busara zako yanajibu doubt zote ambazo ulizonazo. Lakini kitu cha msingi Mheshimiwa Rais ameshaonyesha njia kama kiongozi ambao sisi tunamwangalia, ulimwona pale alichanjwa. Na ujue kwamba COVID-19 is really sio jambo ambalo ni la kufikirika, ipo. Na kuna watu ambao wana jamaa, rafiki, ndugu ambao tunajua wamefariki na ugonjwa huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kwa Tanzania naamini wafuate ushauri wa madaktari au wataalamu wetu. Na ndio maana katika taifa letu ukizungumzia sei labda unataka kupata opinion kuhusu reli, sisi TRC na TAZARA ndio taasisi pekee ambayo tunajua reli maana yake nini. Kwa hiyo hatutegemei mambo ya reli ukaenda kuyapata Sokoine University, utakuja TRC, si ndivyo? Kwa hiyo ni swala katika utaratibu katika taifa kwamba tuna wataalamu wetu, madaktari, wana science, wana kazi yao hiyo. Ukija kwenye reli na sisi tuna kazi hiyo ya reli. Ukienda kwenye mifugo kuna watu wa mifugo. Kwa hiyo ni lazima kama taifa tuamini katika science. Hatuwezi kuamini katika mambo mengine mengine hayo. Kwa hiyo mimi binafsi kama mkuu wa taasisi, ujue taasisi yetu tuna watu zaidi ya 3,000. Lakini ukijumuisha na watu wa ujenzi wa standard gauge tuko zaidi ya watu 20,000 na. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa taasisi nimechanja na cheti changu nakiona hiki hapa. Naamini kwamba kwa wafanyakazi ndani ya taasisi wataona kwamba jambo hili sio la ajabu, lakini kama tulivyoambiwa na Mheshimiwa Rais ni jambo la hiari. Yeye mwenyewe upime, wewe mwenyewe ujipime uone kwamba kwa nafsi yako inavyokutuma. Je, unataka kuchanja kujiprotect wewe, lakini kuprotect vile unaowapenda. Katika shirika letu tuna daktari na nafikiri nimeona ametoa utaratibu tayari kwamba kwenye hospitali yetu pale chanjo zitakuja na sitakuwa na mgao, lakini vile kuna hospitali ambazo zimeshaainishwa kwamba kutakuwepo na watu kwenda kuchanjwa, na nimeona amewahamasisha management na wafanyakazi wote wa reli kuwa na mwitikio, lakini vile na wafanyakazi wetu ambao wanafanya kazi kwenye mradi. Kwa hiyo tutatoa hiyo elimu. Kitengo kile cha afya ambao kinaongozwa na Dr. Peter watatoa hiyo elimu kwa watu kuchanjwa kwa hiari.